Sasa tunaendelea na spana ya kwanza ambapo jana kulikuwa na mkutano wa hamasa kwa ajili ya michezo miwili ambapo mmoja utachezwa hapa Tanzania, Benjamin Mkapa hapo kesho, Tanzania dhidi ya Ethiopia, lakini pia mchezo mwingine utachezwa Ivory Coast, Abidjan dhidi ya timu ya taifa ya Guinea.
Ndio.
Na kesho kwa sababu mechi hiyo inatamaniwa ama ni ya kufuzu AFCON 2025, Watanzania wote tunatamani timu yetu ikapate ushindi katika michezo hiyo miwili.
Ndio.
Na nini kifanyike ni hamasa pia kwa wachezaji, viongozi, lakini pia wa Tanzania wote kwa ujumla.
Ndio.
Na jana kulikuwa kuna mkutano wa hamasa kwa ajili ya michezo hiyo miwili ya kufuzu kwa michuano ya AFCON. Mchezo wa kwanza dhidi ya Ethiopia mapema tarehe 4 kesho Jumatano. Lakini pia kulikuwa na mkusanyiko wa watu wengi kutoka tasnia mbalimbali ambao walizungumza, na hawa ni miongoni mwa wachache waliozungumza kuweka hamasa ya michezo hiyo.
Ndio.
Sasa tunaanza kusikiliza mmoja baada ya mwingine, lakini kiukweli nimefarijika kuona kwamba kuna wadau mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya hili. Kwanza tumsikie wasanii wakizungumzia hamasa yenyewe, tujue kwa maafisa habari ambao tumewazoea kila siku.
Kabisa.
Wasanii jambo jipya bwana.
Ndio.
Kikubwa ni kwa utaifa wetu. Hili swala sisi tumelivalia njuga na tumesema kabisa katika kwenda kuwatandika na kuwapiga hawa mabwana wa Ethiopia, tunataka tuwapige ndani nje, na tutakuwepo leo na si leo tu, bali tutakuwepo mpaka hiyo siku ya mechi yenyewe. Tutakuwa mapema uwanjani. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania tujumuike nao siku ya tarehe 4 kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu Mwethiopia. Ikiwezekana beba kiugali chako, tia kwenye mfuko, vimboga vyako. Kuna zile mboga za kuwahi kuchacha, achana nazo. Lakini ukiwa na kiliusungu wako, mida yako kama saa 9 ukapiga ugali wako na kiliusungu, kiliusungu na ugali wanakaa sana mpaka kufikia muda wa mechi. Kwa hiyo tuhakikishe muda huo tunakuwa pamoja kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu bwana, na tunahakikisha kushangilia mwanzo mwisho.
Kwa majina naitwa Husna Sargent wa Tanzania. Tuwe wazalendo, tuweze kujitokeza kwenye hili. Meta kama alivyosema Mboto, nje ndani. Unajua mambo ya nje ndani yanavyokuwaga mazuri. Nataka tuwapige hapa, tuwapige na kwao, nje ndani, nje ndani, tuwapige Ethiopia.
Ndani
Kwanza Ethiopia tumewazidi kuwa vingi sana.
vitu vingi, na huku nje tunawachamba.
Ukiangalia kwanza
Yaani sisi tunadili na kuchamba, yaani wale watakao kuwa jukwani tu.
tutachomba Ethiopia asipoangalia. Tutakuwa pale mapema sana. Kwa hiyo naomba Watanzania tuwe wazalendo. Tunapojitokeza kwa wingi tunawapa hamasa wachezaji wetu.
Yes, ukiachana na wasanii basi Ali Kamwe, Hashim Ibwe, lakini pia Ahmed Ally walipata nafasi ya kuzungumza wote kwa pamoja, kila mmoja akizungumza kile ambacho anatamani timu hizo tatu zenye ukubwa wa mashabiki na vitu vingi kuendelea kuhamasisha Watanzania wajitokeze katika mchezo huu. Lakini kikubwa pia magoli matatu yameahidiwa kwamba ikitokea wakapata alama tatu basi kila mmoja atatoa goli moja la shilingi milioni 5. Unaona hamasa imeanzia kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sasa imewafikia pia hizi timu tatu, Simba, Yanga na Azam. Hawa hapa maafisa habari hawa.
Tunatakiwa tuanze vizuri kampeni yetu ya kufuzu, na kuanza vizuri ni kushinda dhidi ya Ethiopia, na kushinda mchezo huo kunatokana na nguvu, kunatokana na umoja na support timu yetu ya taifa Tanzania tupate ushindi. Mpaka sasa tayari tumeshatengeneza mazoea yaliyojenga tabia ya kufuzu AFCON. Zamani ilikuwa ni scenario kufuzu AFCON. Tukaenda Misri, tukaenda Ivory Coast na sasa ni zamu ya Morocco. Lakini hatutokuwa na uhakika wa kuvuka hatua makundi ya AFCON yenyewe kama tutakuwa tunafuzu mwaka huu, mwaka unafuata hatufuzu. Hakuna kitu chenye thamani kubwa kama timu ya taifa. Unakuja kuisaidia nchi yako kutimiza malengo.
Kundi letu lina DR Congo, Guinea, lina Ethiopia, tuko sisi Tanzania. Timu zote hizi tatu, zote tatu hizi bila kupepesa pepesa macho, zote tunazimudu. Hasa ile kundi ukiliangalia vizuri, based na zile renki za CAF zilivyo, huyo Ethiopia pengine ndio watu wote wanampigia hesabu sita. Lazima tuwe na mentality kubwa, tufikirie sita hapo kwa Ethiopia. Sasa safari hii tunaye mwalimu anayejua vizuri wachezaji wetu kuliko mwalimu yoyote ule kwenye haya makundi. Hatuna sababu hata moja ya kuhofia Ethiopia.
Mara ya mwisho nilikuwapo uwanjani baada ya miaka 30 tukiwa tunakwenda AFCON ile ya Misri. Ndio siku ya kwanza nimeona uwanja umejaa kweli kweli.
Uganda alichukua 3 bila tatizo, tukafunga safari tukaenda. Sisi ndo wenyeji, tunapambana kutengeneza vibe kubwa. Ikiwezekana waandaaji wa mashindano waseme mechi ya kwanza ya AFCON 2027 ipigwe hapa na fainali tuione sisi. Tuifanye kuwa mtoko wa familia kwa sababu ya timu ya taifa.
Yes, hao ni Ahmed Ally, Hashim Ibwe afisa habari wa Azam Football Club, lakini pia Ali Kamwe afisa habari na meneja wa idara ya habari na mawasiliano Young Africans. Choni, umepata kusikia kutoka kwa wasanii, umepata kusikia kutoka kwa klabu hizi tatu, wote kwa pamoja wakitoa hamasa.
Naam.
Nini ambacho kinakuwa kinakwamisha Watanzania wasijitokeza kwenda kwa Mkapa kuishangilia, kuipa hamasa timu yetu, na ilhali mechi hiyo inachezewa hapa kwetu? Yani tunaona nafasi hiyo ya kuiona timu ikicheza hapa. Kuna timu ambazo zinakosa uwanja wa nyumbani na zinaenda away na mashabiki wanatoka kwa gharama zao, kuanzia ticket, kuanzia nauli, kuanzia malazi, makazi na vitu vingine.
Kwa mtazamo wangu ni kwamba moja kwa moja Watanzania wengi walianza kuzipenda timu, yani timu fulani kabla ya kuupenda mpira wa miguu.
Lakini tunatakiwa tutoke huko, vizazi vinabadilika she.
Yes, tunatakiwa tutoke huko, lakini sasa sababu ya kwanza, yani ya kwa nini tufanye hivyo, kwamba watu wamechagua kwamba nitapenda timu fulani, nitapenda timu fulani, sio ule mpira wenyewe wa miguu. Lakini kitu kingine ni kwamba watu wengi wanatamani sana ushindi. Hata kwenye hizo timu zetu tunazozungumzia, kuna aina ya matokeo wasipoyapata wanaanza kuwa kudhoofika, kutowaona wakijitokeza. Kwa kuna mara nyingi kuna nyakati ambazo wamekuwa kutofurahishwa na matokeo ambayo yanatokea kwenye timu ya taifa, na mwisho wa siku hauwaoni wakijitokeza mara nyingi kwenye kiwanja. Kitu ambacho inabidi hiyo mentality tuweze kuiondoa. Sasa ndo nakuja pale kwamba namba moja, mpira wa miguu usi expect kwamba utashinda kila mchezo. Kuna michezo ambayo itatokea utashindwa. Lakini pia tuko kwenye building structure ya timu ya taifa ambayo itakuwa bora, ambayo itakwenda kwenye ushindani. Bado tuko kwenye hiyo process ya kuhakikisha kwamba timu inafika kule. Sasa ili uweze kufika kule lazima tufike pamoja. Yaani haiwezekani leo kwa sababu tumefanya vizuri michezo miwili mitatu tuko pamoja, lakini inatokea michezo miwili pia hatujafanya vizuri, then next game ambayo una expect watu waje kujitokeza kwa wingi huwaoni. Kwa hiyo ni namna ambavyo inabidi tubadilike, tufahamu kwamba mpira wa miguu sio tu tunaoona wanacheza uwanjani, hata mashabiki wana nafasi kubwa ili kuweza kuhakikisha timu ya taifa inafanya vizuri, kuipa ile support kama ambavyo inaonekana. Sio tuendelee kutegemea hamasa kwamba lazima usikie afisa habari wa Young Africans kazungumza, afisa habari wa Simba Sports Club kazungumza, ili aweze kukushawishi wewe uweze kwenda kujitokeza uwanjani kutazama mchezo. Inabidi uwe kaliba, ufahamu ya kwamba okay, leo timu ya taifa inacheza, na kwa kuwa inacheza inabidi niende kuipa support ili timu ya taifa iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna huo umuhimu mkubwa wa kuwa na utambuzi wa nini ambacho tunakihitaji kwenye soka na kuweza kuipa support timu yetu ya taifa.
Sawa sawa. Tusikie hapa kutoka kwa hamasa ambayo tumeizungumzia pia ya Taifa Stars.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mpaka sasa hivi hana baya na hana nini kwenye sekta ya michezo. Amekuwa rais wa mfano sio tu hapa Tanzania, Afrika yote kwenye sekta ya michezo wanajadili namna gani rais huyu ameingia moja kwa moja kwenye hamasa ya football, kwenye mchezo. Yaani anachokifanya Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya michezo, kwenye hamasa yake ya goli la mama, nimekuwa ni mjadala mkubwa barani Afrika. Safari hii nataka tuende tofauti, Sheikh. Upo tayari?
Tuombe wote.
Sisi ambao ndio vilabu ambao ni wanufaika wa kwanza wa goli la mama kwenye mechi za kimataifa, sisi Yanga, wenzetu Simba na Azam Football Club. Kila timu sasa inatakiwa imsapoti mama inunue goli. Tuwe na goli la Yanga, tuwe na goli la Simba, tuwe na goli la Azam. Sio kila siku tunapewa tu, tutoe, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwenye mechi hii. Kwa hiyo tuwaambie wachezaji, na hii hela haitoki tu, hela ngumu hii. Ndio Sheikh, hii hela ngumu. Hii hela kidogo ina mfumo tofauti. Sio kama ile ya kwamba goli la ushindi, hapana. Hii ina masharti yake na ndio yafuatayo. Kwanza inabidi uchukue pamoja, kila goli milioni 5. Lakini uchukue kwa pamoja. Yaani ufunge goli la kwanza, tutakuwa tunahesabu hilo goli la Yanga. Haijatoka bado. Upige la pili, goli la Simba hilo. Upige la tatu, goli 15.
Laza.
Ukishinda mbili, huna hela yetu.
Na kwa nusu, na si hataki mtu abaki na kibunda chake. Kwa hiyo tunataka goli hizo tatu. Weka moja la Yanga, weka la Simba, weka la Azam. 15 tutatoa vilabu. Hii nimezungumza hapa, hamwezi kushinda milioni 5. Mnashindwa? Yaani Simba mnashinda milioni 5? Azam.
Mashabiki kwenye mpira wa miguu ndio ambao wanafanya timu ifanye vizuri. Wakati mwingine timu zinakuwa under pressure kwa sababu ya mashabiki, timu zinakuwa motivated na morali kubwa kwa sababu ya mashabiki, na mashabiki wao ndo wanacheza kwa nafasi kubwa pengine kuliko hata kile ambacho kinafanywa na wachezaji pale uwanjani. Mara ya mwisho nilikuwapo uwanjani baada ya miaka 30 tukiwa tunakwenda AFCON ile ya Misri, mchezo wa Uganda na Tanzania. Tulikuwa tumekaa, ulikuwepo mwandamizi eh? Comrade na ulikuwepo eh? Ndo siku ya kwanza nimeona uwanja umejaa kweli kweli. Uganda alichukua 3 bila tatizo, tukafunga safari tukaenda. Baada ya hapo kwenda AFCON imekuwa ni mazoea.
Tunafahamu jambo ambalo liko mbele yetu kwa maana ya mchezo husika, mchezo ambao unahitaji nguvu ya kila Mtanzania, mchezo ambao unahitaji sauti ya kila Mtanzania, mchezo ambao unahitaji support ya kila Mtanzania. Vijana wetu watakwenda kufanya kazi yao uwanjani, lakini wao kazi yao ni ya dakika 90. Kutoka hii leo mpaka siku ya mchezo, hizi ni siku za kazi yetu sisi, kwa maana kufanya hamasa kubwa, kuwaita na kuwahamasisha mashabiki kuja kwa wingi uwanjani, twende tukatimize wajibu wetu.
Kikubwa ni kwamba utaifa wetu, ule utaifa wetu, kama tunavyoshirikiana labda wapigaji wa mwizi, kwa sababu aliyeibiwa hujamjua wewe, ili mradi tu uambiwe mwizi wenyewe huyu. Hili swala sisi tumelivalia njuga na tumesema kabisa haiwezekani sisi tusiwe sehemu ya uongezaji wa nguvu katika kwenda kuwatandika na kuwapiga hawa mabwana wa Ethiopia. Tunataka tuwapige ndani nje. Ili tuwapige ni lazima tuulizane. Kapigiana simu na kina Clifford, bwana vipi jamani, lini tunaenda kuwatangazia Watanzania siku fulani? Basi hakuna tabu, sisi tutakuwepo, na tutakuwepo leo na si leo tu, bali tutakuwepo mpaka hiyo siku ya mechi yenyewe. Tutakuwa mapema uwanjani. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania, lengo letu kubwa sisi ni kuwataarifu Watanzania tujumuike nao siku ya tarehe 4 kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu Mwethiopia.
Yes. Tumesikia kutoka kwa maafisa habari wote watatu, Ali Kamwe, AHMEDY ALLY, HASHEEM Ibwe, na wamezungumza kwamba haiwezi kutoka milioni 5 kinyonge ama haiwezekani. Huu mfumo aliotumia kama kuna namna unaonyesha kiasi gani hela ni ngumu, na amesema mwenyewe Ali Kamwe kwamba hela ni ngumu. Yaani ukifunga magoli mawili hela kwao umekosa, kwa sababu kuna kitu kinaitwa, kuna timu moja itasema mimi ili goli la tatu ndio lilikuwa langu, mimi sijaona likifungwa, kwa hiyo nitakaa pembeni. Lakini kwa hiyo wameamua kwa pamoja, wamedhamiria kwa pamoja kwamba magoli matatu basi wanatoa shilingi milioni 15. Hichi kitu kinaweza kikaongeza kitu kwenye timu yetu ya taifa.
Kabisa, kwa sababu kikubwa wanachopambana nacho watu wengi ambao nimewasikia wakizungumzia mechi zetu za timu yetu ya taifa Tanzania ni kuisaidia timu kuwa na hamasa, na ukiangalia watu ambacho wanakifanya, kwangu mimi sioni shida, isipokuwa wachezaji wanatakiwa pia kujiuliza maswali mengi, yani why tunapewa hamasa nyingi za magoli yetu sisi kununuliwa? Maana yake kumbe tuna kazi kubwa watu wanaitambua tunaweza kuifanya. Maana yake na wao wanatakiwa walipe watu fadhila kwa kujituma. Ukiangalia kwenye hali ya kawaida unaweza ukaona ni jambo jepesi timu kupewa pesa kwa sababu imefunga goli, wakati ule ni wajibu wao kuitumikia taifa. Unapochaguliwa wewe kuenda kuwawakilisha wengine, maana yake wewe ni sehemu ya wale wengine ambao hawakupata nafasi ya kuichezea timu ya taifa. Kwa hiyo wewe unapokuwa pale unakuwa obliged kuitumikia timu ili uweze kutengeneza mazingira ya kuiheshimisha nchi.